Kimeteremshwa? Kama kimeteremshwa, kimeteremshwa na nani? Kama kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu, basi leo hii tutajua ya kwamba kumbe Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo yeye mwenyewe amekiteremsha. Tusome katika Qur'ani 2 aya ya 113. Tungepata jamani, sijui kama mna tafsiri ya Barwani, tusaidie nayo tafadhali.
Iko. Hatuna farsi na Brian. Farsi, farsi, farsi.
Mna fasi?
Eh.
Hamna Barwani? Haya, soma fasi
Qurani
aya 113.
2:113 yasema hivi: na Mayahudi husema
Ndio. Na Wayahudi wanasema
Wakristo hawana chochote
Wakristo hawana chochote.
cha mategemeo katika dini yao, na Wakristo husema
Ndio. Na Wakristo pia wanasema upande mwingine
Wayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao,
Wayahudi hawana chochote katika mategemeo yao,
na hali wote wamesoma kitabu walioteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
na wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa.
Na hivi ndivyo wale wasiojua.
Tulia hapo.
Sawa.
Kwa hivyo Wayahudi wakawa wanasoma kitabu, Wakristo wanasoma kitabu. Kitabu hicho ambao wanasoma ni kitabu kilichoteremshiwa. Jamani, nauliza, kitabu cha Wakristo ni kitabu gani? Kitabu cha Wakristo ni kitabu gani? Na Qur'ani inasema kitabu hicho wameteremshiwa. Wameteremshiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani leo hii inakubali ya kwamba Biblia ni kitabu kilichoteremshwa, ambaye akija hapo Muislamu aanze kupinga kwa kitabu Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi huyo sijui tutamuita lugha gani, kwa sababu itakuwa ameikufuru Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yenyewe imesema Biblia ni kitabu kilichoteremshwa. Ndio maana nilianza kwa kusoma sura ya pili aya ya pili ambayo ilikuwa inasema dhalika alkitaba la raiba fihi hudan lilmuttaqina, kile ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitabu ambacho kimeteremshwa. Haijasema hadha alkitaba, haijasema kwamba hiki Qur'ani ndio kitabu ambayo hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Sasa alipoambiwa Muhammad kwamba kile ni kitabu, inaonekana aliambiwa Biblia kilichoteremshwa ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo hakina shaka ndani yake. Kwa hivyo Waislamu, aminini msiamini, Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyeteremsha. Na tutaendelea. Nimebakisha dakika zangu ngapi nione vile navyojipanga. Tafadhali huwa mnatuambia muda.
10 minutes.
10 minutes.
Yeah.
Dakika 10.
20.
Hiyo inaonyesha mnapeleka madini. Haya.
Labaatan daqiiqa la siiyaa waxba laskuma hayo.
Sasa kuna wengine hapa watakuja hapa aanze kupinga kitabu, aanze kupinga Biblia. Qur'ani inamwambiaje? Ikiwa Muislamu atakuja hapa aanze kupinga Biblia. Qur'ani 32 aya 22. Qur'ani 32 aya 22 inasemaje?
32
32 22 Qur'ani.
32 22.
Eh, tutatumia tu.
Oh. Kidogo na msomaji kidogo mtihani. Sijui
32
32 22
22 yasema, na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule
inasema, ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule
anayekumbushwa
aya za Mola
kwa aya za Mola wake kisha akazikataa?
Kwa hiyo anayekumbushwa aya za Mola yake ambayo ni kitabu kilichoteremshwa na akazikataa, kwa sababu tunakuta Qur'an, Biblia ni kitabu kilichoteremshwa. Mtu kama huyo alikataa aya za Biblia, basi mtu kama huyo sijui tutamfanyaje, kwa sababu ina Qur'an. Hebu rudia aya,
Nasema hivi, na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayekumbushwa
inasema ni nani dhalimu mkubwa? Kwa hiyo atakayekuja hapa na kuanza kupiga Biblia, Qur'ani inamuita huyo ni mtu dhalimu mkubwa ambaye hajawahi kuonekana.
Kwa aya za Mola wake,
Kwa sababu atakuja hapa na aanze kupinga aya za Mola wake na pia akaanza kuzikataa.
kisha akazikataa, Hakika sisi ni wenye kuchukua kisasi kwa wale wabaya.
Katika Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wao, watakuambia Waislamu, wewe Mwenyezi Mungu na kina nani, yeye na nani, wao huchukua kisasi kwa wale ambao wamekataa. Kwa hivyo Qur'ani imekubali ya kwamba aya za Mwenyezi Mungu haipingiki, na kwa sababu tunakwamba Biblia ni kitabu kilichoteremshwa, haifai hata Muislamu kuja hapa na kuanza kupinga Biblia. Akija hapa ni lazima akubaliane nayo ya kwamba Biblia ni kitabu kilichoteremshwa. Najua watakuja hapa na aya labda ya Yeremia 8:8, sawa, waje, tuko tunawangoja Yeremia 8:8, najua watakuja nayo Yeremia. Usisome, wacha wenyewe wanajua, wenyewe wanajua watakuja nayo Yeremia 8:8.
8:8.
Mwasemaje? Mna akili? Hiyo najua watakuja nayo, hiyo haina shida, wacha waje nayo, tunawangoja hapo.
Hapa hamna shida.
Zile dakika 10 taona hapo sarakasi. Sasa Mwenyezi Mungu pia anajua kama kumbe kuna watu ambao walipawa vitabu. Wamepawa vitabu gani? Wakapawa kitabu cha Taurati, kitabu cha Musa.
Mama nakupigia iko mali meeting.
Sisi sote tunajua jamani, Musa ana vitabu vitano ambayo kwa jumla tunaziita Qur'ani imeita Taurati.
Nakupigia habari gari na
Alafu pia kuna Zaburi, alafu kuna vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu ambayo Qur'ani haijataja, kwa sababu watasema oh, hizo hazijulikani, zinajulikana, kwa sababu kuna hata aya katika Qur'ani inasema inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa, ati hizi zimeandikwa katika vitabu hivi, vitabu vya Ibrahimu na Musa.
nakupigia iko mali meeting.
Ya Musa tunajua ni Taurati na ya Ibrahimu hakuna. Kwa hivyo kuna vitabu ambayo Qur'ani haijataja. Kwa hivyo hizi vitabu ziko katika maktaba ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, ambayo vitabu hivyo ni vitabu gani? Biblia, ambayo ina vitabu ni maktaba ya vitabu 66. Kwa sababu ya hiyo Qur'ani najua kuna watu waliopewa kitabu. Waliopewa kitabu hawa ni watu gani? Haya, Qur'ani 2, Qur'ani 5 aya ya 65 na 66. Qur'ani 5 65 na 66.
Qur'ani 5
Qur'ani 5
aya ya 65
na 5 na 66.
na 66 yasema hivi:
Inasema, tafadhali huwe mkinikumbusha dakika zangu. Bado 5 minutes, sawa. Hiyo shekhe ndio tukimaliza. Shekhe leo unaenda pale baharini unaenda kubatizwa.
5 65 na 66 yasema hivi: na kama hawa watu wa kitabu wangaliamini
5 inasema kama watu wa kitabu kweli leo hii wangeliamini
na kumcha Mwenyezi Mungu,
na kumcha Mwenyezi Mungu,
bila shaka tungaliwafutia makosa yao
bila shaka watu wa kitabu wakiamini basi watafutiwa makosa yao,
na kuwaingiza katika bustani zenye neema kubwa kabisa.
wataingizwa katika bustani. Watu gani hao? Watu wa kitabu.
Na kama wangalisimamisha
Na kama wangesimamisha
Taurati za Injili
Taurati, yani the Old Testament na Injili,
na yale yaliyoteremshwa kwao kutoka kwa Mola,
the New Testament, na yale tuliyoteremshiwa sisi
wao, yaani Qur'ani,
kutoka kwa Mola wetu,
kwani kwa yakini wangalikula vya juu yao,
kwa yakini. Hiyo Qur'ani ambayo umesoma imeandikwa kwa mabano, si ndio?
wangalikuja vya juu yao na vya chini vya miguu yao, lakini
Ndio, lakini
Huyu jamaa
wako watu miongoni mwao washikao njia nzuri,
anataka kulazimisha.
ndio
lakini wengi wao wanayoyafanya ni mabaya kabisa.
ndio. Kwa hivyo usione mtu anatakana na mimi sikataka kuanza kusema huyo ni Kristo. Kwa sababu kwa Qur'ani imesema miongoni mwao kuna wale wabaya, kuna wale wazuri. Kwa hivyo sio wote wabaya, lakini kuna miongoni wao wazuri. Hao wazuri hao Qur'ani inamuita ahlul kitab, wale waliopewa vitabu. Vitabu gani? Amesema Taurati na akasema na Injili.
Yaani tumepewa vitabu vya Old Testament na New Testament ambayo peke yake inapatikana katika kitabu ama maktaba ya vitabu ambayo tunaita Biblia. Kwa hivyo Biblia ni kitabu ambayo Mwenyezi Mungu ameikubali, Qur'ani imeisadikisha.
Hamna kitu.
Kwa hivyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, haipingiki kabisa, na imesemekana kama kuna mtu zaidi ni yule atakayekuja hapa na kuanza kupinga Biblia.
Mpaka majira. Ana bado. Ha? So, kisha sauti itashika sauti.
Qur'ani yenyewe imesema.
Kisha nakwambia ona hapa hamna kitu bado.
Sasa kwa hivyo tutazingatia yaliyosema Qur'ani na pia tuzingatie Biblia, kwa sababu tumefunza ya kwamba kumbe Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoteremshwa.
Sasa utanisomea hizi haraka haraka eh? Unisomea Zaburi 66.
Kwa hivyo kitabu hiki kimeteremshwa, kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo najua dakika zangu zikikuyoyoma,
Sikiza maneno haya,
dakika moja. Sasa ile dakika moja ndio nafanya kitu, kwa sababu tunajua Biblia kweli imekubalika.
fikra za Waisraeli tunayo, kisha imeandikwa na nani? Zaburi 61
Ndugu zetu, tafadhali, ni Biblia ni kitabu ambayo haipingiki kabisa, na kwa hivyo tunawaalika nyinyi mwanze kuisoma Biblia, mwanze kuzipanga pale kwenye ninio, pale kwenye mimbar za msikiti, mwanze kuweka Biblia msome, ili mpate maarifa zaidi, kwa sababu ndio kitabu pekee yake ambayo ina Taurati, ina Zaburi, ina Injili na vitabu vingine ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'ani, ya kwamba ukitaka kitabu kama kile ambayo umeambiwa ina qabla fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa, ukitaka ya Ibrahimu utaipata hapo, ya Qur'ani haina, lakini pia ndio hivyo.
Shika mbili 61b. Zaburi hii imeandikwa na mtu mwenye shida kubwa, kidogo tu kidogo tu, hatuwekeki mambo mengi. Huyo hata ukimkanyaga ni dhambi tu, ni dhambi tu ukimkanyaga.
Kwa sababu ya muda, mimi naheshimu kiti. Ndugu zangu wa Kristo, nawaambia amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe juu yenu.
Miskini wallahi, wakabsada wallahi. Wuu dhameeyey shaqo.
Wawinjo kaka Jokristo wuoyo. Tumesikia vile Wakristo wameongea. Sasa ni wakati wa kusikiliza Waislamu vile wataongea. Na waalika waje hapo uwanjani pia waongee juu ya kitabu. Karibu.
Tunaomba hiyo Biblia.
Sawa. Alhamdulillah.
Check, check, 1 2.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na kuteremsha kitabu cha mwisho ambayo inaitwa The Final Testament kinachojulikana kwa jina ya Qur'ani, na pia vile vile kumtakia rehma kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mzee wetu aliondoka hapa, nafikiri kanisa mnampa kazi ngumu, mtafutieni tu kazi nyingine ama abaki chache. Aidha hii kazi hawezi, mtamtia pressure bure na sukari. Amesimama dakika 20 nikisubiri andiko, inachosema Biblia ni kitabu cha Mungu hakutoa. Kisha nilikuwa nasubiri atoe andiko Biblia ni wa Kristo, hakutoa. Nilikuwa nasubiri andiko Qur'ani si kitabu ya Mungu, hakutoa. Alichofanya dakika 20 imemlemea mpaka pumzi imekatika. Mtamtia sukari, niliwaeleza, mtafutieni kazi nyingine, mfungulieni kiosk akawa akiuza, hii hawezi, ama waleteni walimu. Sasa alifanya kosa moja kwa mdomo wake, akasoma Qur'ani sura ya pili, sura ya tatu, sura ya pili aya 113, akawauliza Wakristo, Biblia ni ya nani? Wakajibu ni ya Wakristo. Sasa mimi nawaonyesha kitabu yenu ni gani? Mulienda to the wrong book, hiyo sio yenu. Tafuteni kitabu yenu. Kitabu yenu inaitwaje? Qur'ani 5:65 maelezo.
5:65
Mimi nawapatia kitabu yenu ile inafaa msome.
wanapewa bure kabisa. Inasema hivi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake inasema hivi: sema yeye ndiye Mwenyezi Mungu wa kukuleteni adhabu kutoka juu yenu.
Naam. Inasemaje? Sema. Soma maelezo.
Endelea kusema maelezo ya 65
Naam. 365 3.
3:65, asante.
365 sio 565.
3:65 inasema Suratul Imran, nimefika enyi watu mliopewa kitabu, mbona kwa nini mnabishana juu ya Ibrahimu?
Inasemaje? Naam. Enyi mliopewa kitabu ni kina nani? Soma maelezo.
Inaendelea kusema Mayahudi
Sasa hawa ni Mayahudi.
na Wakristo kila mmoja anajinasibisha Nabii Ibrahim kuwa ni mtume wake, hali ya kuwa Mayahudi kitabu chao ni Taurati,
Naam. Endelea. Hali ya kuwa Mayahudi kitabu chao inaitwa Taurati, the Torah, Taurati. Endelea.
na Taurati siyo Nabii Ibrahimu bali ni ya Nabii Musa.
Endelea. Endelea.
Na Manasara kitabu chao ni Injili,
Na Wakristo kitabu chao ni Injili.
na Injili siyo ya Nabii Ibrahimu bali ni ya Nabii Isa.
Ni ya nani? Kumbe Wayahudi kitabu yao inaitwa Taurati, Wakristo kitabu yao inaitwa Injili. Marko 1:14. Mimi nakufundisha hata kitabu yenu hamjui.
Mariko
Yaani wengine watu hata kitabu yao hawajui.
wanasema yao ni Biblia.
Hata ni Biblia wapi?
Wagonjwa.
Biblia hakuna mtume alipewa. Musa alipewa Taurati, Daudi alipewa Zaburi, Yesu alipewa Injili, Muhammad alipewa Qur'ani. Biblia alipewa nani? Hakuna. Soma hiyo 1:14.
Mariko ngapi? 1:14 inasema kitabu ni cha Mariko. Inasema wakati umefika.
Naam. Yesu anaongea anasema wakati umefika.
Nasoma 1:15, sawa eh? Akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
Naam. Huyu ni Yesu, ufalme wa Mungu umekaribia nyinyi wa Kristo.
na nyinyi wa Kristo tubuni
Yesu anasema tubuni na kuamini kitabu gani?
na kuamini Injili. Injili.
Yesu hajawahi sema tubuni na kuamini Biblia.
Biblia hakuna.
Hakuna kitu kama hivyo. Yesu alisema tubuni, mtubu na kuamini Injili. Hii kuamini Biblia ni yenu, hakuna. So wachana hiyo kitabu. Hiyo kitabu wachaneni nayo. Tafuteni Injili ya Yesu.
Alisema ni mkusanyiko na hajatoa andiko.
Na hiyo kusema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu hakuna. So Wakristo wa kitabu yenu inaitwa Injili, kama hakuna njoni mtuulize tuwafundishe. Hiyo imeeleweka. Huyo mzee nimemsaidia for free, sikulipishi leo, lakini kesho nitakulipisha. Sasa narudi kwenye Qur'ani kwanza, kabla nirukeruke nifundishe Qur'ani ni kitabu aina gani. Kwanza Qur'ani asili yake, origin yake nitataja Qur'ani 43:4. Kisha wao ukikuja utuambie origin ya hii Biblia ni wapi?
Ngapi ngapi?
43:4.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na kwa yakini hiyo Qur'ani
Na kwa yakini hii
katika Lauhul Mahfudh,
Qur'ani katika Lauhul Mahfuz, asili yake imetoka Lauhul Mahfuz.
asili vitabu vyote
Asili hiyo ni Lauhul Mahfuz, ni asili ya vitabu vyote
kilichotoka kwetu
kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu.
chenye maneno ya hekima.
Kabisa. Kwa hivyo asili ya Qur'ani ni Lauhul Mahfuz, na Lauhul Mahfuz imetoka kwa Mungu. Na asili ya Biblia Ayubu Imprimanto, Ayubu 21:1.
Unaua, ungemhurumia.
Ndio namaliza hivyo. Mnamtengeneza tu pole pole atanielewa. 21:19.
Ayubu ngapi?
21:19.
Huyu kesho ahubiri. Inasema maneno
Kisha hebu shike vizuri hiyo. Maneno gani?
haya ya Biblia,
Maneno gani? Maneno haya.
maneno haya ni fikra ya Waisraeli wa zamani,
Naam. Naam. Unasikia maneno? Hii ni fikra ya Waisraeli ya zamani.
bali sio maneno ya Mwenyezi Mungu katu.
Tulia sasa kidogo. Hii ni fikra ya wana wa Israeli wa zamani. Ndio maana utakuta hakuna Ukristo imetajwa ndani ya Biblia. Ni historia ya wana wa Israeli, namna walivyoteswa, namna walivyotoka mahali moja wakaenda mahali nyingine, namna walivyopata shida. Basi so mlichukua fikra yao mkasema ni kitabu ya Mungu. Hii ni mitihani mimi kabisa.
Yaani ni paukwa pakawa.
Sasa mimi nakuonyesha kabisa Qur'ani ni kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. 39:1 Qur'ani.
Suratu Zumar
Mimi nakufundisha tu for free sasa.
39:1,
39:1.
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, anasema hivi: uteremsho huu
Uteremsho huu wa hii Qur'ani
wa kitabu hiki cha Qur'ani umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
kwa nani? Qur'ani imetoka kwa Mungu. Wewe leta aya, Biblia imetoka kwa Mungu. Wacha kutumiza kichwa.
Subutu.
Unatufanya tufikirie sana. Mimi nimetoa verse. Qur'ani imetoka kwa Mungu 41.
41 Qur'ani, aya nyingi sana.
Inasemaje? Na namfundisha tu polepole.
Inasema kuteremshwa kwa kitabu hiki cha Qur'ani
Uteremsho wa kitabu hii ya Qur'ani
kumetoka kwa Mwenyezi Mungu.
umetoka kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Umetoka kwa Mungu. Leta aya kama hiyo kuwa hii Biblia imetoka kwa Mungu. Mbona uleti? Na utajua Biblia sio yenu, mmechukua tu kitabu mkasoma. Na bahati nzuri hakuna nabii alileta Biblia Kenya. Ni wale colonists, wale walitucolonize, wale wazungu, wale missionaries. Wale ndio walileta. Wakatuambia tufunge macho tuombe. Kufungua ardhi imeenda, tumeshikilia Biblia. Ardhi imeenda na wazungu yote wamechukua. Sasa hiyo ilikuwa ni barter trade. Mmechukua Biblia mkapeana ardhi. Sasa leo unasema ni kitabu ya Mungu. Wallahi. Yaani wazee wa zamani walifanya barter trade, wakachukua Biblia wakafunga macho hadi kuomba, kufungua wako na Biblia. Na ardhi imeenda na wazungu. Sasa leo mnakuja mtuambia ni kitabu ya Mungu.
Na wazungu sasa ni ma-atheist.
Soma 36:5.
Kitabu 36:5.
Nafundisha tu pole pole. 5.
Suratul Yasin inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin.
Naam. 36:5.
36:5 nimefika haraka haraka, inasema hivi samani.
Ikibaki dakika 10 mniambie, soma hiyo.
36:5 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na hii
Naam. Na hii Qur'ani, Wakristo sikilizeni vizuri, inatajwa katika jina. Na hii Qur'ani
Qur'ani ni uteremsho wa mwenye nguvu, mwenye rehma, Mwenyezi Mungu.
ni uteremsho wa mwenye nguvu, mwenye rehma. Unaona sasa, hii ni Qur'ani, ni kitabu Mungu ndiye ameteremsha. 21.
21 Suratu Taha, ma anzalna, inasema ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukukuteremshia Qur'ani
Mimi nakufundisha tu pole pole. Naam. Endelea. Hatukukuteremshia wewe Muhammad hii Qur'ani.
ili upate mashaka, bali iwe ni mawaidha kwa wenye kunyenyekea.
Endelea. Bali endelea.
Kiteremsho hiki kinatoka kwa yule aliyeumba ardhi
Qur'ani hii. Qur'ani hii inatoka kwa yule aliyeumba ardhi na hizi mbingu.
na mbingu hizi zilizoinuka juu yenu, na ni vyake vyote. Ndiye Mwenyezi Mungu
Kumbe ni Mwenyezi Mungu ndiye ameleta hiyo Qur'ani.
mwenye rehma aliyetawala katika kiti chake cha enzi.
Basi sasa nani ameandika Qur'ani? Wewe njoo utuelezee Biblia nani aliandikaga. Mimi nitakuelezea Qur'ani 80:13.
Inasema 80:11, tuanze. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndio itakuwa nzuri zaidi.
Anzia 11. Anzia hapo naam.
80:11 Suratul Abasa watawalla, inasema hivi 11 inasema sivyo, hakika Qur'ani
Inasemaje? Naam. Sivyo. Naam.
hii hapa ni nasaha,
Naam. Hii Qur'ani kwanza ni nasaha, tena Qur'ani ni mawaidha.
ni mawaidha, kila apendaye atawaidhika, asiyetaka mwachilie mbali.
Endelea. Endelea.
Uteremsho huu inasema bila shaka apendaye atawaidhika, asiyependa mwachilie mbali.
Endelea. Endelea.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ya Qur'ani
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
zinatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, tena zimetukuzwa.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
Tena Qur'ani imetoka katika kurasa zilizotakaswa
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
mikononi mwa malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani waandishi wake ni malaika. Biblia nani aliandikaga? Huyu aliandika Biblia ni nani? Wakristo niwajulishe, niseme nisiseme? Nipasue barika. Aliandika Biblia Aliandika Zaburi 76:1, soma hiyo implemento.
Wasamea. Ungewasamea bwana.
Asoma tu 61 Zaburi.
61 Zaburi.
Kidogo tu kidogo kidogo tunafundisha tu pole pole hivyo. Sasa mimi nawafundisha Zaburi pia nani aliandikaga.
Yes.
Pole pole tu. Na ni kitabu gani tunasoma hapa?
61 Zaburi.
Si mlituuziaga. Afadhali mngetupatia bure hata tungesoma. Lakini mlipotuuzia ile pesa mlichukua, tukaamua msome sasa. Soma hiyo.
Na wanauza ghali. Zaburi
Zaburi hii ni hii Biblia.
hii imeandikwa na mtu, nimalize, na mtu mwenye shida.
Naam. Maliza. Unasikia hiyo neno? Sasa mtu alikuwa na stress. Alikuwa na stress, anaandika kitabu anasema ni ya Mungu.
Rudia hiyo aya tafadhali.
Yaani
Inasema, wanasema turudie Zaburi hii.
mtu alikuwa na stress yake, ameandika kitabu anakuja anasema ya Mungu.
Nimalize baba, namalizia tu. Haya, sawa.
Acha tusimalizie. Yaani mtu ana stress yake anaandika kitabu anasema ni ya Mungu. Na ili ujue huyu mtu anaandika hii Biblia hapo sawa, ili usidanganye ni ya Mungu. Anasema hata gari huwa inashikwa na usingizi. Gari inashikwa na usingizi. Zaburi 76:6.
76:6 Zaburi.
Soma haya tu.
Alafu akasema Biblia ukweli kuna vitabu 66.
Hebu soma Zaburi 76:6. 6.
76:6 kitabu ni cha Zaburi.
Soma aya ilivyoandikwa. Sikiliza sasa Wakristo hapa. Hii hatusemi ni mbaya, ni kitabu mzuri.
76:6
Ukiwa umetoka wewe soma tu, hata story book ukatazi kusoma, lakini usiseme ni ya Mungu. Haya, ukisema ni ya Mungu, sikiliza ya maneno sasa.
inasema, kwa kusema kwako ewe Mungu wa Yakobo.
Naam.
Mungu wa Yakobo anasema hivi, gari na farasi wameshikwa na usingizi.
Anasemaje? Gari na farasi. Ati gari imeshikwa na usingizi. Sasa huyu wakati nilikuwa naandika nafikiri gari ni animal.
Huyu mtu ana shida kweli.
Aliona gari inapita na farasi akaona hawa ni animals. Sasa hajui. Sasa usiseme ni ya Mungu. Usituambie ni ya Mungu. Sasa mimi namalizia. Biblia imetungwa na nani? Huyu aliyetunga anaitwa nani? Kitabu cha Matendo ya Mitume 17:28. Na mimi namtaja jina.
17:28.
Na wako wengi waliotia mkono kutengeneza Biblia, wako wengi. Ukitaka tuwataje, tuwataje one after the other. Sikiliza huyo 17:28.
17 kitabu kisichokuwa na bismillahi, nasoma moja kwa moja.
Sasa mzee mnamtia stress, yeye anafikiria atajibu gani? Amefikiria ujue atajibu gani kati ya hii ya kusema Biblia imeandikwa na mtu mwenye shida kubwa, ajui ni gani atajibu. Soma hiyo.
Huyu aende msikiti, kama maji ni baridi tutachemsha atawadhe.
Haina shida. Soma hiyo.
17:26 naye 17:28 nimefika 28, nasema hivi
7:28. Matendo ya Mitume. Naam.
kwa maana ndani yake yeye tunaishi na tunaenda kwa uhai wetu, kama vile mmoja wenu
Kwa maana naam. Naam. Kama vile mmoja wenu
mtunga mashairi alivyosema.
mtunga nani?
Mashairi, mashairi,
Mtunga nani? Hii ni mtunga mashairi, yaani mtu anatunga imla. Alitunga nini?
mashairi, akisema hivi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Akisemaje? Naam. Unasikia mtunga mashairi ndo anaandika akisema. Sasa mtunga mashairi maneno yake tena mnasema ni ya Mungu. Ya mwisho mimi namalizia Mithali 31:1.
Methali 31:1 alisema Yeremia, hiyo vitu vya zamani tuliacha.
Sikanyagi sana.
Yeremia anajua hizo.
Yeremia
Yeremia 8:8. Methali 31 31:1 Methali inasema hivi,
1. Inasemaje? Hatuko huko.
inasema hivi, kizazi kipya.
Inasemaje?
Maneno
Maneno gani?
haya
Hii ya Biblia, maneno haya ya Biblia
ni ya mfalme Lemueli
ni mtu anaitwa Mfalme Lemueli.
Mwasia aliyefundishwa na mama yake.
Kumbe mtoto mwingine alifundishwa na mama yake, ameandika story yake, wewe unasema ni ya Mungu. Yaani sio Mungu, ni mama yake amefundisha yeye. Akaandika. Jamani, Wakristo, hata kama nimekudanganya, hebu msubiri jua iingie izame kidogo hiyo giza. Yaani
Unajua Anwari, kwa lugha nzuri tunasema sheko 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 mahali ya mama ile.
Yaani kijana anafundishwa na mama yake akaandika, wewe unasema ni ya Mungu.
Qur'ani lakini sio hivyo. Ar-Rahman alama Quran, Mwenyezi Mungu ndiye amefundisha Qur'ani.
Allama al-Quran.
Kwa ufupi sasa, kwa ufupi vitabu vya Mungu ni nne tu, tatu tatu Qur'ani.
3:3, kitabu kisichokuwa na shaka.
Biblia haiko, Qur'ani tatu tatu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Katika hizo vitabu vya Mungu Biblia neno hakuna. Hata ili ujue kwa kile kuzaliwa the word Bible, huyo alisema ni Kigiriki na hakuna mtume aliyewahi kuwa Greek. Greek ni Europe, mitume yote wametoka Middle East, huko Arabuni huko ndio wametoka. Hakuna nabii hata mmoja alitoka Europe mzungu, hakuna. Sasa wanachukua lugha ya mzungu ya Kigiriki wanasema ni ya Mungu. Soma hiyo.
Inasema hivi, amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati
Ehe. Ehe. Qur'ani inasadikisha nini? Endelea. Aliteremsha kitabu ya kwanza Taurati na Injili.
na Injili zamani.
Zamani huko. Na ukisoma hizo vitabu Taurati, Zaburi na Injili unakuwa nani? Qur'ani 2:121.
121 anasema
Yaani ukisoma Taurati ya Mungu na Zaburi ya Mungu na Injili ya Mungu na usisome Biblia ukasoma tu hizo, unakuwa tu automatically Muislamu.
wale katika ahlal kitab tuliowapa Taurati,
Ehe. Tuliwapa vitabu.
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma
Ehe. Ya kwanza ni Taurati, ya pili ni Injili, kisha kuna Zaburi. Ukisoma hizo vitabu
kama ipasavyo kukisoma
kama inavyostahili kusomwa,
bila kupotoa tafsiri yake
bila kuharibu haribu na kusema hii imeandikwa na mtu mwenye shida kubwa, hii sijui ni fikra ya Waisraeli, bila kuletaleta hiyo story.
au hadithi za mama, na kutoa hili na kutia lile, hao huamini hii Qur'ani wakasilimu.
Ehe, na kutoa hili na kutia lile, hao wakafanyaje? Kasilimu. Mbona hamjasilimu?
Allahu Akbar.
Mbona bado hamjakuwa Waislamu? That means hamjasoma vitabu ya Mungu. Mlisoma hiyo story ya kijana na mama yake, mkasoma story ya mtunga shairi na hadithi za zamani, hamkusoma ya Mungu. Ndio hivyo. Mimi namalizia na Qur'ani. Mwalimu upo?
Nipo baba.
Umefika kabisa?
Wapi hapo?
Soma Qur'ani.
Ehe.
Imebaki dakika moja.
Ndio.
Imebaki dakika mbili.
Hal
Moja. Oh, basi nimalizie na kitabu cha 5:2. 5:1 Isaia.
Isaia 5:2.
Na kuongezea wengine waliotengeneza. Hata hii kitabu kwanza, hii kitabu ni storybook ya mapenzi. Wimbo wa mapenzi. Soma hiyo. Sio mimi, soma hiyo.
South Africa wamepiga marufuku watoto wadogo wasisome.
Soma.
Inasema 5:1.
5 inasemaje?
Inasema na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mapenzi.
Ehe. Naam. Nimwimbie. Unasikia maneno? Sasa hii ni wimbo wa mapenzi. Mtu anaimbia mpenzi wake, anaandika kisha unasema ni ya Mungu.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba.
Hii ni love letter. Wewe love letter unakuja nayo.
Haya, muda umekwisha.
Love letter unakuja nayo unasema.
Time out.
Haya, hii love letter tuachane nayo bana, tuongee ya Mungu.